Mtazamaji, tujipumzishe kidogo na masuala ya elimu, tuangazie taarifa nyingine ambapo maandamano yalizuka mjini Meru, wakaazi wakishinikiza kuondoka kwa gavana Kawira Mwangaza afisini. Na wenyeji hao wanasema hawamtambui Mwangaza kama gavana wao, huku wakishikilia kuiunga mkono uamuzi wa seneti uliohakikisha kung'atuliwa kwa gavana huyo wa Meru. Na kwa sasa wameapa kuendelea na maandamano yao, huku wakitaka idara ya mahakama kutatua kesi hiyo haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweka uongozi thabiti katika kaunti hiyo ya Meru. Huyu hapa mwanahabari wetu Kevin Mutai na taarifa kamili.
Wingu la moshi pamoja na sauti za risasi zilitawala huko Meru kufuatia makabiliano kati ya waandamanaji wa kupinga uongozi wa gavana Kawira Mwangaza na polisi. Vijana hao walifunga barabara ya Meru kuelekea Makutano wakiashiria hasira za kumtaka Mwangaza aondoke na naibu wake Isaac Mutuma kuchukua usukani kama gavana wa nne wa kaunti ya Meru.
Mama, tunakuambia umeshindwa na kazi. Kwa hivyo mama, mapema sana na ile spidi ulikuwa ukisema 800 km per hour, ndio tunataka uondoke kwa hiyo ofisi.
Sisi kama Mutuma M'Ethingia hata kuwa ameapizwa kutoka hapo, tutakuwa kwa barabara mpaka tuone ya kwamba tumefanyiwa haki yetu. Haki yetu ni kwamba imevunjwa na Kawira Mwangaza, sababu kila saa kila time tunamuona anapelekwa kwa Senate.
Ni majuzi tu Mwangaza alipopata afueni baada ya mahakama kuu kutoa amri dhidi ya seneti kuchapisha uamuzi wake wa kumwondoa Mwangaza mamlakani kwenye gazeti rasmi la taifa, ikitoa nafasi kwa gavana huyo kujitetea mbele ya mahakama.
Hiyo order imekanganya wananchi, hata hawajielewi. Sisi hatujui hata ni vipi inasema. Kwa hivyo tunasema within the range of 10 days tuwe tumeambiwa hiyo sheria inasema namna gani, ndiposa Meru watu wapate amani.
Hata hiyo budget amesign ni illegal. Ni kama mtu kama huyu aende asign budget ama hata mimi ni sign budget, sababu Kawira is already a impeached governor.
Wenyeji wanaiunga mkono uamuzi wa bunge la seneti wakiweka peupe kwamba watazidisha maandamano hadi wafikie malengo yao, wakitaka serikali kupitia wizara ya usalama wa ndani kuwahamisha walinzi wa Mwangaza hadi kwa naibu wake na hata kumpokonya magari ya umma.
Tumesema hii ni warm up. Kuanzia kesho, leo alisinika asubuhi na gari ambayo ina number plate. Kesho asubuhi by 5 atupata hapo na tutazuia hata ingia kwa hiyo ofisi.
Hatutatoka kwa barabara mpaka tujue kama mama anaenda ama kama haendi. Sisi tuko tayari kuuawa, lakini tuweze kupata uhuru.
Maandamano pia yalifanyika eneo la Maua, Gavana Kawira akionekana kutotingizika akisema kaende kaende. Kevin Mutai, NTV.